Ni mimba nilifanya nikakuoa.
Mimi kwanza nilikuonea huruma gavana, wewe uko na sura wewe.
Si ati nilikuwa. Unajua unafaa ujue vizuri ni mimba nilifanya nikakuoa.
Na ndo nakwambia utakuuliza uko na sura, nilikufanyia favor, uko na sura wewe.
Kwanza hata sijui kwa nini aki walai.
Ni nini navutia wewe kwa mwanamke kuolewa na wewe?
Ash.
Hata Karo alikuwa amevumilia sana. Kipara ndo hiyo mashavu, tumbo.
Na huyo Karusi ndio ulikuja kwanza, wewe ndio ulikuwa unaniambia ati Karana nchiti nini, ndio nikaachana naye nikaanzana na wewe.
Kama ulikuwa mzuri mbona hukukaa na Karo? Hukukaa na Karo kwa nini kama ulikuwa mzuri sana? Mbona hukukaa naye?
Na okay, kwanza tuseme stori za Karo na za nini sasa hapa?
Nakuuliza kwa sababu najuanga mna cheat. Gavana uko na mtu na huyo mtu ukikaa naye usinise
Aya, sawa basi niko na mpango wa kando. Karime kujia wapi hapa sasa? Tena Karime kuja wapi?
juu unajifanyanga wewe ni mzuri, Mama Angel ni mbaya. Mbona Karo alikuacha? Mbona mliachana na Karo?
Wewe ndio ulikuwa unakuja kuniambia mara Karo sijui kana wanaume nini ndio nikamwachanga.
Wewe ukuwa na akili. Hukuwa na akili ya kama mwanaume ukiambiwa kitu uone ukweli kwa hapo. Hukuwa na akili, nilikuingiza tu kwa box ukaingia box hivi.
Mama Angel, aki walai mimi. Ai.
Walai wewe nini? So kesho hizi socks zako zinatoa moshi. Ukiwa na huyo mpango wako wa kando, msinisengenye, muongelee maisha yenyu.